Kuhakikisha kwamba ile talanta wako naye ya kimichezo ya aina mbalimbali tuweze kuwasaidia kuwe na sports infrastructure so that we can tap into the talents and the knowledge and expertise of the young people of Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Hii Kakamega, mimi nataka mnisikize vizuri. Hii Kakamega imechelewa na maendeleo miaka nyingi, na nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Kakamega itakuwa katikati ya maendeleo tukisonga mbele. Mnanielewa? Na ndio sababu mkiona budget ya serikali tumeweka pesa Kakamega bilioni 35 mwaka huu, 35 billion shillings, the largest investment of government resources in the history of Kakamega County. Tumeweka katika Kakamega County hii. Hapa tumeweka 1.4 billion. Kule kwa airport tumeweka milioni 400. Hapa kwa hospital yenu referral 6 tumeweka another 1 billion shillings. Housing tumeweka 15 billion. Mambo ya masoko tunajenga soko 20 mpya, tumeweka 2.5 billion. Tunajenga hostels ya vijana wa Kakamega County wa Kenya Medical Training Center ya hapa university yetu ya Masinde Muliro ya wanafunzi 10,000 na tumeweka shilingi bilioni 3.5 kufanya hiyo kazi. And tumeweka pesa nyingi kwa barabara, tumeweka pesa nyingi kwa stima, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kakamega, Kakamega haitabaki nyuma tena tukienda mbele. Nyinyi mnanielewa? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Oye!
Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudia, tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu? Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya. Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani, Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamani nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa nyumba ngapi hapa Kakamega, ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake. Kama mtu ni bure, si aende nyumbani? Kwa hivyo wale majamaa nimewauliza maswali. Unajua niliwauliza maswali juzi, wakasema ati mimi nawaonea. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana, ni 40. Sasa nimemuuliza na hii 40 umefanya nini? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Ah, huyo ni mtu bure sana bwana. Na hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya, nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Oye!
Mnasema tuko tayari? Kwa hivyo nyinyi Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na huyu Italanyi? Mnasema tuko pamoja?
Hebu nione wale anasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi.